Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tunaendelea kupiga story na wadau kama nilivyokuambia Mbagala hapa, kijiwe cha kahawa, pembeni kuna magazeti. Basi story za soka ambazo zinaendelea. Nimekutana na bi mkubwa hapa, mwenyewe ametaka kuongea. Atuambie yeye ni mdau wa timu gani, lakini pia jina lake nani. Mambo vipi?
Poa.
Sauti kidogo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Jina ni nani?
Naitwa Tausi Mohamed. Mi mama Yanga lialia.
Yanga mama lialia.
Vibaya sana.
Sawa sawa, timu yako mpaka sasa. Kwanza Yanga je, mmetolewa ujue, mmefungwa kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa hizi wewe ulizipokeaje? Kwanza ulitazama ule mchezo?
Mimi sijafungwa, mimi nimefungwa kwa kanuni inavyosema. Wale wamenifunga kwao na mimi nimeenda kuwafunga kwao. Hiyo ni kanuni tu, wamechukua kombe. Bila kufungwa, kutufunga sisi hapa tukitoka moja moja, sisi tungekuwa mabingwa.
Simba wao wanafurahi kusema kwamba hoja chukua kombe, hata ushindi wako ni kelele za bure. Medali bila kombe, unajua mwenyewe wana kitu gani wanamalizia. Sio kizuri ukitaja hapa. Medali bila kombe wanajua wenyewe.
Wewe hao wanaona aibu. Wenyewe hawa 93 wamecheza fainali mara tatu. Na hawajaambulia hata kitu, na kombe alishika Rais Mwinyi. Wametia aibu maana walienda ugenini wakatoa sare sare. Wakaja kwa Mkapa hapa Shamba la Bibi, wakacheza mpira, mvua ikakata, wakasimamisha. Wakacheza tena siku ya pili wakafungwa goli 2-0. Wanani wale wakachukua kombe, Mwinyi akawaambia kichwa cha mwandazimu. Sio mbaya. Yaani tunasema sisi tunasema hivi kwa rais wa kwanza mwanamke kuingia madarakani, da Yanga Africans amecheza fainali. Hata mtoto wa leo akizaliwa naona Yanga ameingia fainali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hivi kitu kikubwa kinachoendelea kwenye ligi kuu Tanzania bara, michezo imebaki mmoja mmoja. Kuna mchezo ambao leo Simba anacheza uwanja wa Uhuru pale, anacheza na Coastal Union. Yanga yuko Mbeya anacheza na Prisons. Yanga anautaka huu mchezo ili umpe faida Mayele ambaye mwanzo wa kusafiri na timu sasa hivi ameshajiunga kwa sababu ya ushindani wa mabao dhidi ya Saido Ntibazonkiza ambaye juzi ameliamsha dude sana. Sababu ligi kama ilikuwa kila mtu anaona haishaisha. Sasa hivi sasa kuna ushindani wa mabao hapo. Saido mabao 15, Fiston Mayele ana mabao 16. Unaona Mayele tena msimu huu kukosa kiatu kwa sababu msimu uliopita dakika za mwishoni kama hivyo Jimpole alimzidi bao moja tu mabao 17.
Nasema hivi, mimi Mayele kama hajafunga leo mimi sina shida. Kwanza Mayele amekuwa mfungaji bora kafu. Kwanza kuchukua kiatu bora kafu ni kubwa kuliko hata ligi kuu. Na mimi navisema kama mimi mshabiki wa Yanga da Yanga Africans. Saizi Simba hawana lolote, wametapatapa tu. Makombe kote wamekosa, nini sijui wamekosa, maana ameanza kuni Azam. Tunaenda kuchukua fainali kombe letu la Azam. Wamepigwa na Azam goli 2-1. Wakasema tunaenda wapi? Ligi ya kina mama. Tunaambulia ligi ya kina mama. Wamekosa, wamechukua JKT Tanzania. Saa hizi wame mechi, ndio maana nikakwambia mechi ya juzi ni filigisu. Mechi ya juzi ni filigisu.
Unaongea kwa sababu kavaa t-shirt nyekundu.
Ndio nasema hivi. Mechi ya juzi ni filigisu kumgia Sanido kufunga goli 5. Sawa, ila mimi nasema hivi, Mayele akicheza leo kama hajafungwa, mimi sina shida ya kusema Mayele hawawezi kulilia kiatu. Mayele kashachukua kiatu cha dhahabu. Maana ukichukua kombe la shirikisho fainali kuwa mfungaji bora ni kubwa kuliko hata kombe la shirikisho. Yaani hata kama akichukua Sanido, waambulia tani zote hata kiatu. Yaani saa hizi washabiki wa Simba wamekimbilia Sanido anachukua kiatu, ndio kilicho kibaki. Umenielewa?
Kilichobaki.
Kilicho kibaki ndio hivi. Mimi nalilia mimi leo nipewe kombe langu tarehe 12 nikampiga Azamu nichukua kombe langu nitetee makombe yangu matatu mfululizo niliochukua mwaka jana. Ndio kubwa hilo. Lakini mimi sialilia hawa wajinga. Yaani hawa kama watoto wadogo tu. Wanalilia kiatu, yeye kiatu kitakusaidia nini? Miaka 4 mfululizo mzee wa roborobo. Miaka Minne mfululizo robo robo. Mimi nimeingia mwaka jana klabu bingwa. Nini ni wachezaji wangu wapi wengine walifungiwa kina Maele wasicheze nini mfuligitu kabisa. Klabu bingwa mimi nikatolewa nikadondokea shirikisho. Nidondokea shirikisho, Mungu kanijalia. Nimeingia fainali. Ila mimi nakwambia mwaka huu, yani mwaka unaokuja, mimi naingia fainali klabu bingwa. Nataka niwaonyeshe mimi mkubwa wa nchi ya Tanzania, sio wazee wa lobolobo. Kwanza hawa wanatuharibia nchi ya Tanzania. Unajua babangu, juzi hapa walikuja na Raja hapa kwa Mkapa. Wamevunja nazi hadharani, wanarudi kinyume nyume gari. Mwisho wao wamepigwa goli 3 na Raja. Maisha gani haya? Mpira sio uchawi. Ingekuwa kama uchawi Nigeria angechukua kombe la dunia. Ingekuwa kama uchawi Chumba wangu angekuwa na timu ligi kuu ingekuwa nacheza kila mara. Mpira sio uchawi, pia ni juhudi yako mwenyewe mguuni.
Wanasema lakini wewe umepashindwa kule ambapo wao wamefika robo, wewe hatua za awali tu umeng'oka.
Mbona wao walitolewa na Makilikili? Unakumbuka?
Makilikili ndo nani hao?
Timu ya nani ya Zimbabwe? Nani hapa Makilikili Zimbabwe? So walicheza klabu bingwa, walienda kula wakapiga goli 2, wakasema kwa Mkapa hapa hatoki. Tunawapiga goli 10, wamekwisha kwa wameruhusu goli ngapi? Goli 3. Makilikili hapa kanini? Wakanania wakapita klabu bingwa. Wameenda tena shirikisho, wameishia robo, wameenda Afrika Kusini, wamepigwa kabla hawajacheza mechi, wakaanza kuchoma uwanja ule. Katikati uwanja wanachoma moshi. So ushirikina huo. Mwisho Mungu anawalani. Tena ilikuwa kipindi cha Ramadhani. Mungu anawalani. Mwisho wametolewa. Hao ndio kawaida yao. Mpaka mama watu wameenda kulipa kula Afrika Kusini faini.
Sasa Feisal anawapenda sana na jana ameingia kandarasi na Azam FC.
Mimi nasema mtangazaji, yule mtoto kajaribia. Nikwambia kitu kimoja, kajaribia. Kitu kiliniuma mimi Feisal. Sijawahi kutokea kwa maneno aliongea. Unajua babangu, mfano mtu ukiwa kuni mto mrefu, upo umeogelewa huko watu wakuokoi na hapa watu wakiokoi na basi na tapatapa. Mwesikia yule Feisal kajigolobea mwenyewe. Mimi kaangalia TFF wamsaidii, FIFA wamsaidii, CAF wamsaidii, amebaki anatapatapa. Juzi akaenda kuongea kwenye vyombo vya habari. Anakuambia mimi naipenda Yanga, tena naipenda Yanga lialia. Bila mimi kama mimi nataka nirudi Yanga aondoke engineer. Kisa nini? Mimi engineer kanitukania mamangu. Wewe mtangazaji wa habari, naomba nikuulize swali. Engineer baba wa watu anaweza kumtukana mamake Feisal? Tena yeye anamheshimu kama mama yake. Kabla ya hapa mama yake alimkuwa anamsaidia kule Zanzibar, anamjengea kila kitu, mali ya Yanga, engineer mwenyewe. Leo engineer mtukane mamake Feisal, wewe mtangazaji wa habari na kuingiana akilini. Yule kalikologa mwenyewe. Sasa kama kalikologa mwenyewe, sisi hatuna ngomba. Sisi tumemuuza Azamu, tunamtakia maisha mema, akafanya maisha mema. Ila sisi tumempa fundisho Azam. Tumekupa huyu mchezaji. Na huyu mchezaji kama ameshinda turudishia sisi wenyewe Yanga.
Bado mnamhitaji Feisal?
Tumempa mkataba, tunamuonyesha yule ni mchezaji wetu na yule pale ashukuru mama kasimamia. Sisi tunataka kumuonyesha. Mmeelewa? Yaani yule mama ndo akaingilia kati, ndio maana tumempeleka Azam. Mmeelewa?
Unakumbuka nini wewe kutoka kwa Feisal wakati yuko Yanga?
Feisal ni mchezaji mzuri, tena mimi ndo inaniuma sana mchezaji wangu kuondoka. Yaani nakumbuka pasi ya mwisho aliyocheza mechi ya mwisho. Pasi anaangalia jicho hivyo ana nani? Yule mfani Feisal yani mchezaji mzuri sana. Ila mchezaji kajaribia. Mimi nakwambia wachezaji wa Yanga da Yanga Africans walivyoenda wa Azam walikuwa wameharibika. Mfano alienda Dimayo chumvi. Yanga katoka pale Dimao kweli chumvi, kaenda Azam iko wapi? Yupo na Mongo. Mfano Ngoma katoka Yanga kaenda pale Azam yuko wapi? Mfano tena huyu mchezaji nani huyu? Huyu Ngasa kaenda Azam kafanya nini mpaka kaenda Simba karudi Yanga. Hata mimi nakwambia yule Feisal ashukuru Nabi. Kwanza Feisal alikuwa anacheza namba 6 alikuwa ngai. Alikuwa anacheza namba 8 alikuwa anangai. Amekuja pale pesa Nabi akampeleka namba 10 ndio maana alikuwa anang'aa. Unajua baba?
Yuko jezi namba 6 sasa hivi.
Na kule kaenda kucheza namba 6. Mimi nakwambia mtangazaji habari, yule atakuja kuikumbuka Yanga. Huko alikuenda atakuja kuikumbuka Yanga, yule atakataa mpira.
Sasa asante sana kwa maoni yako bwana.
Haya, nashukuru.
Maisha yanavyozidi kwenda
Ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.